Adori Big G.
Haya, ongea na Dori Bigiji.
Na mtoto ako, yani mtoto ako lele.
Mtoto ni lele.
Ako lele, si lele, ako lele.
Wewe umejua lele ni nini? Steve umeanza kuharibika. Steve umejulia hapo story ya lele.
Ako, nimesema ako lele.
Ndio mimi nakuuliza, maana nimesema mtoto ni lele ukaruka hiyo story. Unajua lele ni nini?
Najua.
Ni nini?
Na wale mademu wanapenda kudanga danga.
Malele.
Kudanga.
Malele ni mademu wanapenda kudangadanga. Okay. Continue. Continue na mtoto ako lele.
Mtoto milk maziwa.
Ehe.
Mtoto peremende.
Wewe.
Mtoto kamirigado. Mtoto ako yani ako mwa.
Adori Bigiji. Steve, ni kati ya udem?
Actually unajua, sema ni mambo ni Mungu alikuwa hapa.
Ya, wacha kuweka Mungu kwa shemeji. Steve alikukatia? Wapi huko? Unakumbuka penye mlikutana first?
First kwa shule
Shule gani?
utalii.
Utalii College. Steve alikuwa anasoma utalii.
Ah, ni mimi
So mlipatanaje? Steve, what are you doing in utalii?
Nilikuwa na pilika pilika zangu.
nilimdirect huko hapo kwa gate huko.
Au ulimdirect? Okay, so kwani mlianza kuongelea wapi?
Kwa
Tuliongelele kwa gari kando ya shule hapo kwanza.
Ah ah.
Eh?
Ukimdirect ulimdirect aje? Where did you get his number?
Kwa simu. Oh, nini? Alikuwa live TikTok.
Ah.
Nikajoin hiyo ya kuhad watu. Wakasema tutaongea baadaye. Ndio aka DM. Exchange.
Steve.
yaani inaitwa mapenzi kedekede.
Clearly, we can see the results of the kede. Ya hizo viboko tunaziona. Steve ulislide kwa DM.
Mm.
Ukamwambia nini sasa?
Sema kasema tapanga siku tutaonana.
Hivyo tu.
Eh,
Na alafu ukaenda kumwona utalii.
akanipatia direction nikaenda
Were you driving ama ulipanda mat?
hapana, tulikuwa na gari ya my former manager. Tukaenda huko.
Ukapark tu.
Eh,
Kakuja. Ehe.
mm.
When you saw him first, what was your reaction, Shemeji?
My reaction towards Stevo for the first. Kwanza alikuwa ananiconfuse juu sauti yao ilikuwa inafanana.
Yeye na Machabe. That is true.
Eh,
Mimi naitwa Machabe.
eh.
Na huyu ni Steve. Ehe, so huku juu nani alikuwa anakatia?
Sikuwa sure.
Ehe.
Alafu
Sasa ukaenda kama umehug Machabe.
no. Si nilikuwa nimejua Stevo personally.
Oh.
After kukutana hapo kando ya shule wakaniambia tukutane wakanipea date ingine tukutane tena. Nikaambia sistangu naenda kuona Stevo. Hiyo siku hatukuwa na classes hizo ma lessons. Nikaenda kwa sistangu nikamwambia naenda kukutana na Stevo. Sistangu akaniambia, akaniuliza kama namjua. Nikamwambia hapana, alikuwa worried hadi hiyo siku. Nikamwambia tu acha niende nione. So nikakutana na yeye. But sikuwa tense sana.
Mlikutana wapi?
Si after nini? After kukutana kwa utalii, nikakuja kuinform sister yangu.
Kwa gari, ehe. Ndio ukaenda wapi huko?
Wakaningoja hapo driving. Yeah, wakanitumia pesa ya Uber, nikapanda hadi hapo.
Wewe. Steve. Mame. Steve ana control, shika pesa ya Uber baby girl kwani enango. Ehe, alafu wakakupeleka wapi hiyo siku?
Si tulienda kwake.
Steve. Steve. Controller maneno. Date ya pili ushampeleka kwako. Hata lunch date, dinner date, movie, Steve nini nini studio.
Mm.
Mambo ni live.
Unajua most of men wanga wanadanganya mademu kwamba oh, atakununulia Land Rover, atakufanya kitu sijui kitu fulani, unaona?
Hatujui.
Lakini mimi ni Brenda, mimi ni maisha yangu ni hii.
Okay. So akafika kwa hao hiyo siku. Nini kafanyika kwa hao?
Sakapika.
Akapika. Steve ni controller. Ni ulipika juu ulipenda ama uliambiwa pika kitu?
Ni yeye alipika. Alipika ugali sukuma. Juu ilikuwa usiku late.
Ilikuwa usiku. Akakupikia ugali sukuma.
Imagine ugali sukuma.
Steve. Mukakula ugali sukuma. Ehe. Ukalala.
Si ndio akaniambia, akaanza kuniambia venye
Ehe. Ngoja, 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 ngoja. Ehe.
si akaanza kuniambia ako single, anataka mtu wa kuishi nayo, mtu atampenda venye yako. Na venye niliingia kwake, si eti ni ile like, so unaona ameanza kupata vitu juzi juzi through Oscar. Niliingia kwake alikuwa yes.
Akiwa hohehahe. Akiwa mumebwege. So unasema wewe ni Nyamgondo.
Hakuwa like hakuwa na vitu like ningekuwa tu mi hadi sijui, ningekuwa msichana sijui, ningemwacha that day, asingelala.
Ulikuja na baraka. Gold digger. Ulilala kwa floor.
Kulala tulilala kwa bed.
Alikuwa na bed. So hakukuwa hohehahe, alikuwa tu hoi.
Alikuwa na kitanda.
Hiyo hahe haikukuwa. Hohehahe ni yule ana mbele wala nyuma. At least alikuwa na mbele. Alikuwa na kitanda. Kiti
Alikuwa na viti lakini zilikuwa zile za kitambo, zile viti za
alipatiwa kama zawadi.
alipewa kama zawadi na zilikuwa second hand hizo zawadi, si ndio? Yeah. Yaani nilipata ako na nguo chafu, nikamfulia the following day.
Of course.
Nilimfulia nguo zake, hiyo duvet.
Uliosha duvet.
Nilimfulia.
Wacha kidogo shemeji, wacha niongee na ugaidi anani watch. Wewe wacha hata mtu anakukatia boyfriend yako. When was the last time hata ulimwoshea t-shirt? Wacha duvet. Okay, because you hata duvet nikiintroduce kwa hii story niko sure mambo. Huyo chali yako umekuwa naye for 2 years. Wewe na kuonge wewe na wewe demu yako amekufulia. Ehe. Ukosha mpaka duvet. So ukaikanyanga kwa besheni.
Yes, zilikuwa mbili, nilimosha zilikuwa nikamosha zote hizo duvet, nguo zake.
Na nguo za manager.
Alikuwa anaishi. Yeye hadi hakuwa amekuja.
Oh, we agua. Oh, ni za Machabe.
Walikuwa na machabe.
Ulifua nguo za Machabe.
Alikuwa anaishi na brother yake.
Brother ya Machabe ama brother Stevo?
Brother ya Stevo.
So ukafua nguo za Stevo na brother Stevo.
Niliosha zote.
Mpaka duvet zao wote wawili. Sasa Stevo anadu amekaa tu hapa anaandika mistari. Vijana tufue maduve. Akishaosha duvet unampikia sukuma ugali.
So nini? Tukakaa, nikarudi shule kwa sistangu.
Afu umekaa kwake 1 week.
Si one week. Nilikuwa sijui, nilikuwa na shule, nilikuwa narauka morning nikienda classes. Maybe nikuje jioni.
So jioni unarudi kwa Stevo, morning unaenda Daro.
Nikafanya hivyo hadi time ya attachment hivyo yote nikamaliza.
Stevo ni controller. Haya, turudi pale nyuma. Hiyo day 1 uliingia ukapikiwa sukuma.
Ilikuwa sukuma.
Stevo.
Day one.
Eh.
Stevo. Hey. Humdhanie ndiye siye. Stevo day one, no wonder alifua duvet. Mame. Sasa unajua Stevo, unajua nilikuwa najiuliza aliamuka aje akafua duvet. Kumbe ni kazi ulipanga. Ah. Kazi mtu akipanganga hivyo hata hiyo nyumba angeosha. Aliosha nyumba?
Aliuza kila kitu.
Ah, ndio hiyo. Mame. Dragon Motor testing.
Wow.
Wow. Hey, he's a smooth operator. Breakfast ulimpea nini?
Breakfast kama kwa nilimpikia chai rangi na mandazi tatu.
Chai rangi ni strong tea. Na nini tatu?
Mandazi tatu.
Eh. Ni movie ya Nigeria, si ndio? True love.
Anasema ukweli.
Eh.
So ndo after that nikakaa nikamuuliza kama ako na shida yoyote. Juu sikuwa nadhani iko hivyo. Ndiye akaniexplainia vitu baadaye kila kitu.
Shida gani?
Sijui venye according to venye nilimpata.
What do you mean ulimpata? What do you mean shida yote? Shida yote like financial ama physical?
Hiyo financial like venye nilipata hata nyumba yake iko.
Eh.
Nikamuuliza si pesa zako zinaenda na we ni msanii. Vitu kaa hizo.
Ah. Ndio akakwambia ni machabe. Mi kidogo mimi sijui pesa inaenda wapi. Dragon Motor.
And akanielezea ndo nikasema sasa hapo nitamsaidia aje.
Oh. Ndio ukaamua kutake charge.
Nikasema acha tu nione kama
Lakini kwingine kote ako tu sawa. Performance ako tu. Ana represent. Eh. Very nice, very nice. Steve hapo hujaangusha mbogi. Umesema kuperform tu vijana kwa chini ya ka ka. Very good. Haya. Now, ulikuwa umeexplain jinsi ambavyo unampenda. Sasa yeye hajakwambia shemeji, imefanya mambo mzee ndio huyo. Naona venye unamwangalia, mwambie kile kilicho rohoni. Mweleze kile kilicho moyoni.
Mimi
Yeah.
mi namwambianga kila time. Sijui nikwambie.
Eh.
Ama nimwambie hapa.
Unaambianga nini kila time?
Si kilicho moyoni.
Si ndio sasa tunataka pia siku eavesdrop. So well. Mwambie maneno matatu matamu.
Oh.
Mbona ngumu? Si Steve amesema anakuita Big G. Umesema unamuita Big G?
Adori big G.
Adori big G.
Eh?
Adori big G.
Adori Big G.
Eh.
But Steve Big G ya Big G.
Sini yako yako na ya.
Welcome. Bora.
Unajua Big G ukitafuna inaishanga utamu.
Lakini si ukitafuna, si unapata utamu.
Eh, lakini ikisha utamu unatoa unabandika chini ya meza.
Unatupa.
Ah.
Eh.
Steve.
Mm.
Sasa tunangoja shemeji akwambie mambo matamu tumalize kipindi. The video pia nilimwambia Obinna TV Studios inafai kwa hii side na nini wapi.
Sasa unajua.
Mambo yao ni live. Shemeji anasema kunywe kidonda ndakwambie. Mwambie kutoka kwa roho. Alafu tumalize na busu. Kimaliza kipindi. As we want to wish you guys well from the Obinna family.
Gani Steve?
Mtangoja mtoto akuje.
Sema tu. Sema.
Eh? Unaweza mwambia alafu pia atashika momentum.
Zile maneno maneno matamu matamu inatoa wanaume pangoni.
Sinajua. Ni venye tu wewe ndio umezoea.
Yeye ndiye amezoea kukwambia. Wewe hujazoea kumwambia mama tamu.
Matamu.
Kwa nini? Kwani umpendi?
Ah ah.
Shida nini? Mbona ngumu kumwambia mwenzako unampenda ali? Okay, kwa hii relationship nani anapenda mwingine kuliko mwingine?
Okay, Steve, mkikosana nani anaombanga msamaha wa
Nani?
Mimi.
kwanza? Ni wewe?
Oh, uongo.
Eh, umejo.
Eh?
Mimi.
He? Okay.
Ah, ni juu lazima aombe msamaha juu ni yeye ndo anakosea.
Oh.
Mm.
So nani anadecidingi that ni amekosea?
Si anaonanga tu mistake yake. Mm.
Sasa makosa nika kufanya nini?
Makosa yake anakuanga na makosa tu mingi.
For example?
For example, kuenda kuongea na wasichana kujificha.
Hey, yawa. A man is still a man. Man. Men will live in the desert with no water. Steve, unaenda kuongea na madem kama umejificha.
Mimi niko na swali.
Okay, uliza.
So mimi ni msanii. Naweza pokea simu ya mafan ama mtu amenipigia
Mafans. Clients.
kuna kazi na kuwe dem. Unaweza achana wewe kuongea naye?
Hapana, hapana.
Sasa issue inakuanga ni anaenda kujificha.
Wewe unajificha kwa nini unaongea na client?
Eh?
Ndio unachoma wewe.
Uongo.
So anaongea na maclients kama amejificha. Ana negotiate bei. Hello. Love you too. Ehe. So apart from hiyo simu kujificha,
Si ni hiyo. Hiyo kujificha na simu.
niyo tu ndiye anakosea saa zote. Kwani anafanya saa zote?
Eh, hiyo oh, sioni Steve.
Umesema Steve ni fire. Steve ni moto si moto.
Mm.
Steve. Enyewe wewe unafaa apologize.
Eh, so ana apologizingi juu yeye ndiye anakosea.
Wewe hujai mkosea kwani?
Aiya, mi hapana.
For real?
Eh, bu muulize.
Steve amewahi kukosea?
Mara moja tu.
Alifanya?
Kuongea na watu wengine.
Steve no.
Watu wanaume wengine nyewe.
Shemeji. Shemeji. Kumbe mambo ni 1-1, tuko half time. Tuko draw guys. Ding ding ding.
Ah, unaona Steve, yangu inaweza kuwa tofauti. Yangu tunaongeanga nayo hadi yuko huku Kenya. So, na nilimwambia tunaweza huwa namwepea hadi simu amwongeleshe. Kamwambia huyu anaweza tusaidia Steve, si like kumwongelesha aje hivyo. Yeah. Nani?
Mnaongeanga naye nini? Mnasemanga naye nini huyo mwenye yuko Kenya, mwenye anaweza wasaidia?
Oh, before nikuje kwa Stevo, ilikuwanga niende UK, hadi passport ilikuwa ready, hizo ilikuwa ni visa, vitu kaa hizo. Hmm?
Ukacha UK ukachagua Kibera. Yeah.
Eh, so tulikuwa tuna arrange.
What is love? Baby, don't hurt me no more.
Eh, alikuwa ananitafutia job huko.
Ni mwanaume?
Yes. So ni yeye hadi no, si usiku, ni mtu anakwanga busy, anapiganga tu once once, hadi alikuja juzi Kenya.
So anakupiganga usiku, mchana.
Nikamwambia kina Steve anipeleke. Juu alikuwa ametiambia tuende atupeleke dina, nikawambia wanipeleke wakakataa. So naona sasa huyu ndo.
Steve, mbona ulikataa? Haupendi chakula?
Hmm?
So wewe ulimkataza aache kuongea na huyu jamaa. Alafu aka apologize ama haku apologize.
Alipolaje?
Lakini bado wanaongeanga.
Once once.
Eh?
Once once.
Eh.
So ni
Mumai meet na huyu jamaa wa UK?
Eh, si ni mtu najua by the way, si ati sikuwa namjua.
Oh. Amekuwa around in any time in the span of the last 9 months.
Ah, ah, ni juzi amekuja.
Oh, juzi tu.
Eh, na before
Oh, like 9 months ago. Ama juzi gani?
nilikuwa na hii month tu.
Oh, yeah, juzi tu.
Kuongeza mguu.
Nini?
Yeah, you know, mtoto ni mtoto wa community. Steve, mbona ulikataa kwenda dina bwana wewe? Dina.
Sasa unajua, Obinna, wacha nikwambie.
Chakula ya bure.
Nikuulize.
Mtoto azaliwe UK.